Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea. Ligi Kuu Tanzania Bara NBC ikiwa imesimama kwa muda kupisha kalenda ya FIFA, huku Tanzania ikiwa na kibarua mbele ya Ethiopia katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao ni wa kuwania kufuzu tiketi ya kwenda kushiriki AFCON. Hivyo Tanzania nayo ina kibarua wiki hii, lakini pia wachezaji mbalimbali wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC wameitwa kwenye vikosi vyao vya taifa kwa ajili ya kuwakilisha vema mataifa yao katika michezo mbalimbali ya kimataifa ambayo itaendelea juma hili. Hivyo kuna break fupi ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Leo TFF wametoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Agasti kupitia taarifa iliyotolewa na Shirikisho la Mpira wa Tanzania TFF. Taarifa inasema hivi: taarifa kwa vyombo vya habari. Kiungo Jean Ahoua wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Agasti wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC msimu wa mwaka 2024-25, huku Davis Fadilu pia wa Simba akichaguliwa kuwa kocha bora wa ligi hiyo kwa mwezi huo. Ahoua alitoa mchango mkubwa kwa timu yake kupata ushindi katika michezo miwili iliyocheza ambayo alifunga bao moja na kuhusika na mengine matatu. Simba ilishinda mabao 3-0 dhidi ya Tabora United na ikashinda mabao 4-0 dhidi ya Fountain Gate. Kwa upande wa Fadilu aliwashinda Patrice Osimhen wa Singida Black Star na Abdalla Mohamed wa Mashujaa aliyoingia nao fainali katika mchakato huo. Aliongoza Simba kushinda michezo miwili na kujikusanyia alama 6 ikiwa na jumla ya mabao 7 ya kufunga na haijaruhusu bao, hivyo kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Pia kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Ashraf Omari kuwa meneja bora wa uwanja wa mwezi Agasti kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu uwanjani. Imetolewa na idara ya habari ya mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Septemba 2 mwaka 2024. Hiyo ni taarifa inayomhusu Jean Ahoua, lakini pia na kocha wa klabu ya Simba Fadilu ambao wameshinda tuzo mbalimbali, huku Ahoua akishinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Agasti na Fadilu akishinda tuzo ya kocha bora wa mwezi Agosti. Lakini pia kwenye tuzo hizi wanalalamika kwa nini Yanga haipo. Ni kwamba Yanga imecheza mchezo mmoja, ilicheza mchezo mmoja Ligi Kuu Tanzania Bara NBC dhidi ya Kagera Sugar, hivyo kuto kuingia katika mchakato wa kupokea tuzo na mambo mengine kama hayo. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments. Je, tuzo hii inamstahili Jean Ahoua wa klabu ya Simba ambaye ameisaidia klabu hiyo kupata pointi 6 muhimu mbele ya Tabora United, lakini pia na Fountain Gate, michezo ambayo ilichezwa katika uwanja wa KMC Kinondoni jijini Dar es Salaam. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea.